Alhamisi Agosti 14, 2025. Ujambo na karibu Mtanzania, tuweze kuiangalia kwa muktasari taarifa zilizoandikwa katika magazeti leo hapa nchini Tanzania. Mimi ni Joseph Isangura, kameramani ni Hassan Omari Magurumari na hii ni Media Wire Express, habari fupi mahiri kwa Afrika. Karibu sasa tuweze kuangalia kwa siku ya leo wameandika nini, nikianza na Mwanga wa Jamii Nipashe. Wao wameandika kesi ya Lissu mvutano mkali. Ni kuhusu kesi kurushwa mbashara. Lissu acharuka akidai kuwapo tafsiri isiyo sahihi ya uamuzi wa Mahakama Kuu katika hoja ya mashahidi wa siri. Tundu Lissu anasema kile kilichokatazwa ni kutaja majina yao, anwani au taarifa zao binafsi zinazoweza kuwatambulisha. Tayari nyaraka zimeondolewa taarifa hizo. Kurusha mwenendo wa kesi si kuvunja agizo hilo. Tundu Lissu anasema hivyo. Ni kuhusiana na mvutano mkali kesi yake kuendeshwa kimtandao ama kurushwa mbashara ili watu waweze kutizama, sasa kusitishwa. Na ndio maana unaambiwa kesi ya Lissu ni mvutano katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Undani wa taarifa hii unaweza kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Tukitizama tena habari nyingine, wameandika wasaka uraisi waibuka na kikokotoa ajira milioni 10. Wasaka uraisi waibuka na kikokotoo ajira milioni 10. Na hapa kuna picha za baadhi ya wagombea wasaka uraisi ambao wameweza kufika INEC kuweza kuchukua fomu ya kusaka huo uraisi. Habari kamili unaweza kuisoma katika ukurasa wa tatu. Wachimbaji 25 wafukiwa katika mgodi wa dhahabu. Wachimbaji 25 wafukiwa katika mgodi wa dhahabu ni habari katika ukurasa wa 10. Na tutizame katika ukurasa wa tatu, wameandika makada 24 wa CCM wajitosa kuomba uteuzi jimbo la Ndugai. Hawa ni makada 24 wa Chama cha Mapinduzi CCM ambao wamechukua fomu kuomba ridhaa ya chama hicho kuteuliwa kugombea ubunge katika jimbo la Kongwa baada ya kifo cha aliyekuwa spika mstaafu na mbunge wa jimbo hilo la Kongwa Jobu Justino Ndugai kufariki dunia. Haya yameandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tutizame sasa gazeti linalofuata.